Kitendo cha viongozi mbalimbali kutolea matamko na kuongelea na kupata covering ya msiba wa Aquilina, tena wakienda wanasisitiza kwamba alikuwa anapita hakuwa kwenye mambo ya Chadema. Huo ni ubaguzi wa kisiasa. Kwa hiyo wanachotaka kuaminisha wananchi kwamba polisi na viongozi wengine wa taifa hili, Chadema akifa akaumizwa ni haki yake. Sisi tuna majeruhi zaidi ya 6 wamepigwa risasi za miguu, na kibaya zaidi majeruhi yao walikuwa ni pembeni ya mwenyekiti Mbowe. Kwa huenda leo kama bila majeruhi yao, maana yake leo tulikuwa tunaongea Mbowe miguu yake yote imepigwa risasi. Sasa kinachoaminishwa kwamba tukio hilo likifanyika kwa sababu tu ni upande wa Chadema, huko hatuna pole. Ukiona kwenye mazingira yote tuko na Chadema tupo. Hakuna mjumbe wa serikali ya mtaa, hakuna mwenyekiti wa mtaa. Alivyosema Mheshimiwa Fredrick Sumaye kwamba taifa linatakiwa kupewa wito na viongozi wa dini waongee, watu mbalimbali waongee. Hofu yangu wanaweza wakaja kuongea ikiwa too late, kwa sababu na sisi binadamu na sisi tunapata hii chuki. Tunavyoona tunavyokuwa treated kwenye taifa hili, chuki ikiingia, kuna siku sisi tutaambiwa kwamba sisi ndo tunachukia wenzetu. Kwa hiyo hiyo haki ya kuonekana tunauawa, haki ya kuonekana Chadema tunatakiwa kufanya siasa, jeshi la polisi wakae katikati na viongozi mbalimbali tunatoa wito walinyooshe taifa hili, wawaambie kama sehemu tunaenda sio sahihi, iwe kwa Chadema, chama tawala au polisi, kila mtu akemea aseme hii njia tunakwenda kama taifa haipaswi, lakini sio kwa jambo la namna hii la kuonesha jamii kwamba hao kwa sababu ni Chadema, kwamba kosa la Daniel ni nini? Kosa la Daniel ni kuonekana mtaa huu kafunga tu bendera, alikuwa anapanda kila mstimu na miti anafunga bendera za Chadema. Hilo tu, kuna watu wamekasirika, wameona mtoe uhai wake. Sasa hiyo haiwezi kuwa ni nchi ambayo imeruhusu vyama vingi na watu wanafanya shughuli za siasa, baadaye wanakuwa katika mazingira hatarishi.
Hii sio hali ya kawaida, na tunataka kutamka wazi kwamba kama serikali haitadhibiti hali hii, na kama inavyoonekana kwamba kuna upande ambao unaonekana kama unalindwa na vyombo vya serikali, hali hii ikiendelea, iko siku nchi hii itaingia kwenye machafuko ambayo hakuna mtu atakayeweza kuyazuia. Kwa hiyo tunataka kuiambia serikali yetu hali hii isimame na isimame mara moja. Ndio hilo nalo lisema, polisi inatakiwa itende haki. Polisi inatakiwa isimamie. Leo ungelitegemea jambo la namna hii limetokea, tayari kuna watu walishakamatwa wako ndani, na uchunguzi wa jambo kama hili wala sio gumu. Mtu ametekwa nyara, lazima ikifuatiliwa watapatikana tu wale waliofanya hilo, kwa sababu hawakuteka nyara kwenye vacuum, kwenye ombwe. Walitenda katika mazingira ambayo watu wapo. Lakini unaona kwamba hakuna kitu chochote cha kuonyesha kwamba hapa kuna jambo kubwa limetokea, na badala yake tunakimbizana na Chadema tu kila siku. Hii hali sio nzuri, na tunaomba sana jeshi la polisi. Inaonekana kuna dalili wanaweza wakaingiza nchi hii mahali.
Sogea mbele kidogo. Sogea mbele.
Oi, oi.
Tu ya kumpeleka ndugu yetu, kijana yetu mpendwa, ilikuwa ni kama ifuatavyo. Hapa nyumbani ilikuwa inaanzia nyumbani kwa muda wa saa 5 na kuelekea hapa kanisani. Baada ya kutoka kanisani, tutakwenda kusafirisha mwili wa marehemu kuelekea Iringa kwa ajili ya taratibu za mazishi huko nyumbani kwao kwenye kijiji cha Mterawesu.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.